Karibu ndugu mtazamaji, popote pale ambapo unanitazama hivi sasa, tulisikilize neno la Mungu na tutafakari kwa pamoja neno la Mungu. Mimi jina langu naitwa Mwinjilisti John Solombi, nikikuletea neno hili la Mungu, na tusome neno la Mungu moja kwa moja kupitia kitabu cha Yohana Mtakatifu kuanzia ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 9 katika sura ya 5 ya kitabu hicho. Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Maandiko yanasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Tuombe. Baba, tunakushukuru, tunakuinua. Asante kwa ajili ya wakati huu. Mungu mtakatifu, tunaomba ukapate kutufunulia neno lako, mimi pamoja na mtazamaji anayenitazama wakati huu. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Tumesoma habari za mtu mmoja ambaye alikuwa amepooza miaka 38. Ni miaka mingi kidogo, mtazamaji, lakini ndio ugonjwa. Ugonjwa labda alikuwa na ugonjwa wa presha ama alikuwa sijui na ugonjwa gani, lakini vyanzo vya kupooza mara nyingi madaktari wanasema inawezekana ikawa ni presha ama ugonjwa mwingine. Labda alikuwa na ugonjwa huo akapooza, yaani kwa maana nyingine akapata kiharusi, na kiharusi hiki kilimsumbua kwa muda huo mrefu wa miaka 38, na hakuwa na njia nyingine ya kupata uponyaji. Kwa hiyo ikabidi aende katika eneo la Yerusalemu, na kama alikuwa ni mkazi wa Yerusalemu, basi akaenda katika eneo ambapo alipata taarifa kwamba kuna birika, na ile birika, napolizungumza birika, si birika kama tunavyofikiri ya kuwekea chai, hapana, ni bwawa. Kwa hiyo akapata taarifa kwamba yuko kule Yerusalemu kuna birika ama bwawa ambapo malaika hushuka, na anaposhuka anayatibua maji, na yule wa kwanza kuingia anapona ugonjwa wote unaomsumbua. Kwa hiyo walipopata taarifa, inawezekana ndugu zake wakamsaidia, ama yeye mwenyewe akaenda katika eneo hilo, akaenda kuungana na jamii kubwa ya wagonjwa, kwa sababu maandiko yanasema kulikuwa na jamii kubwa ya wagonjwa wakisubiri malaika ayatibue maji. Maandiko yanasema kuna wakati malaika anakuja anayatibua maji, na yule anayekuwa wa kwanza katika ugonjwa wote uliofika pale ndiye anayepona. Yaani anayekuwa wa kwanza kuingia baada ya maji kutibuliwa ndiye anayepona. Kwa hiyo inawezekana palikuwa na jamii kubwa ya wagonjwa na idadi yao haijulikani, labda inaweza kuwa ni 100,000, inaweza kuwa ni milioni 1, lakini Biblia inasema ilikuwa ni jamii kubwa ya wagonjwa. Na katika jamii yote ya wagonjwa walikuwa wakisubiri malaika atibue maji, na anapotibua maji, wa kwanza tu katika wale wote waliolala pale ama waliokuwa wanasubiri uponyaji ndiye anayepona. Hata kama kulikuwa na wagonjwa 10,000, yule wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akaingia ndiye anayepona. Hebu angalia, na maandiko yanasema kuna wakati. Kuna wakati maana yake ni kwamba ilikuwa haijulikani ni lini malaika anakuja kuyatibua maji. Ina maana kuna wakati, yani wakati wowote, saa yoyote, malaika anakuja anayatibua maji. Na inawezekana akawa anakuja mara baada ya mwaka mmoja, ama mara baada ya miaka 2, ama mara baada ya miaka 10.
Kwa hiyo kulikuwa haijulikani ni lini anakuja, lakini maandiko yanasema anapokuja kuyatibua maji, basi yule mgonjwa wa kwanza ndiye anayepona. Kwa hiyo ina maana wengine wote, hata kama walikuwa 10,000, hata kama walikuwa 100,000, hata kama walikuwa 1,000,000, hawaponi. Katika wale ni mmoja tu anayepona. Hebu angalia. Ina maana watu na shida zao na matatizo yao wanakwenda pale wakisubiri uponyaji, lakini ni mmoja tu. Yaani ni kama bahati nasibu. Kulikuwa hakuna uhakika wa kwamba unakwenda kupona, na ni lazima uwe wa kwanza. Kwa hiyo huyu aliyepooza naye akaenda kujaribu bahati yake, na maandiko hayasemi kwamba alikaa muda gani. Inawezekana alikaa muda mrefu, labda miaka yote 38 alipokuwa anaumwa, ama miaka 10 akisubiri malaika atibue maji, na alikuwa akiona malaika anatibua maji, lakini kwa kuwa alikuwa amepooza, alikuwa hawezi kuwa wa kwanza, na alikuwa anajaribu. Labda wakati huo malaika anapokuja kutibua maji wanapata taarifa maji yametibuliwa, kwa hiyo wagonjwa wanakimbia, na yeye akawa anakimbia. Inawezekana walikuwa wakikimbia na kukanyagana. Anakimbia, anapokaribia basi anakuja mtu mwingine, anapita nyuma yake, anawahi, anapokea uponyaji. Na kwa kuwa ilikuwa ni mmoja, basi huyo mmoja akishapokea uponyaji wengine wote wanarudi. Na hata ukijaribu kuingia baada ya maji kutibuliwa, baada ya huyo mgonjwa mmoja kuingia na kupona, huponi. Kwa hiyo ilikuwa kwa kweli ni mateso makubwa. Walikuwa wanaishi, naweza nikasema kwa matumaini, matumaini ambayo yalikuwa hayana majibu wagonjwa hao. Na ndipo Yesu akatembelea eneo hilo, wakati huo akihubiri habari njema, kama jinsi ambavyo tunakuletea neno hili wakati huu. Akatembelea eneo hilo ambalo palikuwa na wagonjwa hao, walikuwa ambao hawana msaada, wanasubiri uponyaji wa bahati nasibu, hawana uhakika kwamba watapona ama hawatapona. Wengine wamekaa miaka mingi, na ni mmoja tu katika hao anayepona. Yesu akaenda katika eneo hilo, akamkuta huyo mmoja kati ya wagonjwa hao, akamwangalia na kumhurumia, kama jinsi Yesu anavyokuhurumia wakati huu. Naye pitia katika shida na mateso, haijalishi ni mateso aina gani. Inawezekana ni matatizo katika ndoa na mateso katika ndoa, ama katika familia, ama mateso katika uchumi, ama mateso katika mwili, labda unaumwa, unasumbuliwa na magonjwa kama huyu ambaye alikuwa anaumwa ugonjwa kupooza. Inawezekana na wewe unaumwa, inawezekana una magonjwa ya tabia, labda kisukari, pressure, kansa, ama una magonjwa mengine mbalimbali yanayokutesa kwa muda mrefu. Yesu anakutembelea asubuhi hii. Yesu anakutembelea asubuhi hii ili aweze na wewe kukuponya ugonjwa unaokusumbua. Inawezekana umehangaika huku na huku kama jinsi huyu alivyokuwa amehangaika, lakini hakupata uponyaji huyu mgonjwa aliyepooza. Inawezekana umekwenda maeneo mbalimbali, wengine wamekwenda kwa waganga wa kienyeji, na wewe labda ni mmojawapo kama hao ambao amekwenda kwa waganga wa kienyeji ili kusaka uponyaji, lakini hukupata uponyaji. Ili kusaka kuondolewa mikosi na balaa inayokusumbua, matatizo yanayokusumbua, lakini hujapata suluhisho. Napenda kukuambia suluhisho lipo leo kwa Yesu Kristo. Yesu akatembea eneo hilo, kwenye birika hilo ama katika hilo bwawa, akamkuta huyo mgonjwa, kama jinsi Yesu anavyokutembelea wakati huu sasa kwa imani. Alivyomkuta yule mgonjwa akamhurumia sana, na akamuuliza swali, je, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa kama jinsi wagonjwa wengine na kama jinsi labda na wewe unavyofikiri, yeye alidhani kwamba Yesu amekwenda pale kwa ajili ya kumsaidia, labda amsaidie kumbeba, amsubirie malaika anapokuja, ili anapotibua maji amwaishe au wa kwanza, ili aweze kupona. Akujua kwamba Yesu analo suluhisho. Na mimi napenda kukwambia, inawezekana hujui, lakini Yesu analo suluhisho la maisha yako, suluhisho la matatizo na shida ulizokuwa nazo. Kwa hiyo hakujua kwamba Yesu, huyo mgonjwa ambaye alikuwa amepoza, hakujua kwamba Yesu amekuja na suluhisho la shida alilokuwa nayo. Kwa hiyo akawa na muulizo, wataka kuwa mzima?
Na yeye akajibu, badala ya kumwambia kwamba nataka kuwa mzima, akamwambia sina mtu wa kunitia birikani. Kila ninapojaribu, ninapokimbia kuwahi, anakuja mtu mwingine ananiwahi, kwa sababu mimi nilikuwa siwezi na siwezi kwa sababu ya ugonjwa huu wa kupoza. Inawezekana na wewe unapouliza swali kama hilo, unaweza kuwa na majibu mengi tu katika maisha yako, dukuduku katika maisha yako, lakini napenda kukwambia jibu ni moja tu. Unapoulizwa swali na Yesu ambaye ni mtenda miujiza, jibu ni moja tu, useme nipo tayari. Na unaposema upo tayari, Yesu atakusaidia na kuondoa shida na matatizo yanayokusumbua. Huyu mtu alikaa miaka mingi sana, na wagonjwa wengine ambao walikuwa pale miaka mingi wakisubiri ugonjwa upone bila kujua ni lini utapona. Na inawezekana angeendelea kukaa miaka mingi zaidi, lakini napenda kukwambia kwa Yesu hakuna kusubiri. Kwa Yesu hakuna bahati nasibu. Kwa Yesu hakuna kudhani. Unapomwamini na kumpokea na kumwachia yeye aondoe matatizo yako, anayaondoa wakati huo huo, wala si kesho, wala si kufikiri kwamba ni lini atakuja, kama jinsi wale waliokuwa nadhani kwamba ni lini atakuja. Hawana uhakika, maanake ni wakati wowote, siku yoyote, muda gani haijulikani, miaka 10, miaka 20, miaka 30, miaka 40, hawajui. Lakini Yesu anapokuja ni wakati huo huo unapokea uponyaji, unapokea majibu ya shida ulizokuwa nazo. Je, uko tayari kama jinsi huyu mgonjwa alivyokuwa anaulizwa? Unataka shida zako zitoke? Unataka mikosi yako itoke leo? Bila shaka jibu lako ni ndio, na ningefurahi jibu lako liwe ni ndio. Na kama jibu lako ni ndio, basi tarajia kupokea muujiza wako. Yule mgonjwa alipokuwa akimjibu Yesu, Yesu hakumwambia kitu kingine zaidi isipokuwa alimwambia, inua godoro lako uende. Yule mtu kuanzia wakati ule ule akawa mzima, akajitwika godoro lake akaondoka. Na mimi napenda kukwambia, unaposema ndio, sasa hivi napozungumza na wewe, napohubiri neno hili, unapokubali, Yesu anakwenda kukuponya. Lipo jina lipitalo majina yote, jina la Yesu ambalo lina uwezo wa kuponya magonjwa ya kila aina. Yao ni magonjwa ya tabia, yao ni magonjwa ya aina gani yaliyoshindikana, hata kama ni ukimwi ambao umeshindikana kwa madaktari, kwa maprofesa, Yesu anaweza kuuponya. Napenda kukupa matumaini hata kama unaumwa ugonjwa wa ukimwi hivi sasa. Sema nipo tayari, na Yesu anakwenda kukuponya. Kama upo tayari, naomba sasa jiandae, kwa sababu unakwenda kupokea muujiza wako. Lakini kabla sijaenda kukuombea, ningependa kuomba na wewe ambaye hujaokoka, unataka kuyageuza maisha yako, umfuate Yesu, uwe mtakatifu. Ningefurahi niende kuomba na wewe ili kuanzia sasa ubadilishe maisha yako. Kama uko tayari kumpokea Yesu, naomba ufuate sala hii. Sema, Ee Baba Mungu, ninakuja kwako. Nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi na sasa ninatubu dhambi zangu. Naomba Baba unisamehe dhambi zangu zote ninazozijua na nisizozijua. Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu na uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia sasa nimeokoka. Amen. Nikupe hongera baada ya sala hiyo, sasa umeokoka. Sasa ninakwenda kuomba na wewe ambaye ni mgonjwa. Kama unaumwa, kama una shida yoyote, inawezekana sio ugonjwa, lakini una shida ya kiuchumi, una matatizo ya kifamilia, una matatizo katika ndoa. Lakini kama ni mgonjwa, weka mkono pale panapouma. Kama ni mwili mzima, weka mkono wako kichwani.
Kama unasumbuliwa na nguvu za giza, unalala usiku unaota ndoto mbaya, unasumbuliwa na nguvu za wachawi, unaota unazungumza na watu waliokufa, hiyo ni mizimu, ni mapepo. Nakwenda sasa kukuombea. Tunakwenda kuyakemea mapepo hayo kwa jina la Yesu, na yatakutoka hivi sasa. Tuombe. Naomba kwa imani, uwe tayari kupokea uponyaji wako kwa imani. Tunakwenda sasa kuomba. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa kuwa unampenda mtoto huyu anayeniangalia hivi sasa. Asante kwa ajili ya maisha yake. Baba, ninakwenda kuomba ukapate kumponya ugonjwa unaomsumbua, shida zinazomsumbua, matatizo yanayomsumbua. Inawezekana ni matatizo katika ndoa, wengine wana matatizo katika ndoa. Baba, ukayaondoe matatizo hayo katika ndoa zao na ndoa zao zipate uponyaji. Inawezekana anaumwa magonjwa ya tabia, presha, kansa, kisukari na magonjwa mengine yanayomsumbua, yeye anayejua. Katika jina la Yesu na kwenda kukemea magonjwa hayo yakatoke kuanzia sasa kwa jina la Yesu, akawe mzima kwa jina la Yesu. Wapo wanaosumbuliwa na nguvu za mapepo, pepo, nguvu za majini, nguvu za wachawi. Mna masikio ya kusikia. Kuanzia sasa ninawakemea, toka kwa jina la Yesu, toka katika mwili huo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu, mwachie kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka katika mwili huo, toka sasa, nenda kuzimu kwa jina la Yesu, akawe mzima, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ni mzima, kuanzia sasa amepokea uponyaji katika jina la Yesu, amen. Ndugu yangu, kama umepokea uponyaji na ulikuwa pamoja nami katika maombi haya, naomba uniandikie ujumbe mfupi wa maandishi kupitia katika namba hii, unipe ushuhuda wako wa jinsi Yesu alivyokusaidia katika maisha yako, kama ni uponyaji ama kama ni matatizo uliokuwa nayo yameondoka. Nipe ushuhuda kupitia namba hii ya simu 0789 24 97 34 ama 0713 20 14 21. Mungu akubariki, na kama utapenda kusapoti huduma hii, ninakukaribisha. Uwe huru, tuifanye kazi ya Mungu kwa pamoja. Mungu akubariki. Amen.